Vile wenzangu wamesema, tumeshasema na wewe. Tumekuambia mambo ambayo watu wa kaunti hii wanahitaji kutoka kwako, na wana sababu ya kuitisha mambo haya, maana wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya na urafiki wako na kaunti hii.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais baada ya kucheza vizuri sana tunaposherehekea utamaduni. Leo ni siku ya utamaduni wetu, tuwapigie makofi wanapoondoka jukwaani. Asante, asante, asante. Mheshimiwa Rais, nafahamishwa kwamba wimbo huo unajulikana kwa jina Kilakarsua na unasema karibu sana mahali hapa, na wimbo huo unaimbwa wakati wa furaha. Sasa tutapata kundi la mwisho kabisa kwa sasa ambalo ni Lobole likituletea wimbo mfupi ambao unaimbwa wakati wa mavuno. Karibuni.
Haya, tuwapigie makofi Lobole wanapoondoka jukwaani. Makofi kwao tafadhali, makofi upande ule wa chini. Asante, asante, asante. Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais na kwa vile waimbaji wote wako hapa, tunawaomba wapande jukwaani wote waimbe wimbo mmoja wote kwa pamoja. Tupande sote waimbaji. Haya, asanteni sana. Wale wengine wote tupande sasa hivi. Tusimame sote wananchi, tujiunge na Mheshimiwa Rais anapokwenda kuburudika. Wapi makofi?
Asante, asante, asante. Wananchi, tuwashangilie waimbaji wetu pamoja na Mheshimiwa Rais. Makofi tafadhali. Asanteni, asanteni, asanteni. Tunaweza keti tafadhali. Asanteni waimbaji, tutaweza kurejea baadaye. Basi, Mheshimiwa Rais, it's now my pleasure to invite Ms. Caroline Van Buren, UNHCR Country Representative, to make some few remarks, and thereafter we continue. You're welcome.
Thank you. Your Excellency, Honorable Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya, Excellency Jeremiah Lomorukai, Governor of Turkana County, Excellencies, Governors present, Honorable Members of Parliament, Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, Members of County Assemblies, Excellencies, Ambassadors, Heads of Missions, Heads of International Organizations, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. I'm very pleased to be here today to join the County of Turkana and its people as they celebrate the Turkana Tourism and Cultural Festival. Please allow me to thank the government of Kenya for the continued collaboration in support of refugees in Kenya and for hosting displaced communities for more than 3 decades. Particularly, I would like to commend the efforts by His Excellency the President and the government of Kenya for the outstanding and steadfast efforts towards continuously supporting refugees while sharing the greater responsibility and burden towards their inclusion into systems that provide equitable access to services. In this regard, the efforts of His Excellency Lomorukai, Turkana County Governor, and the county's unwavering support are laudable. The local communities of Turkana have shown incredible hospitality, outstanding solidarity, and more importantly, extended a helping hand to those in need by offering them a place and welcoming them in their societies. They have embraced refugees as residents of Turkana County and include them in various activities in the society. Including refugees into communities' integrated development plans ensures their meaningful participation in the society and, more importantly, supports in building thriving and prosperous communities that are inclusive, just, and peaceful. All these remarkable efforts give hope to refugees. Excellencies, ladies and gentlemen, for many years, the government of Kenya has pioneered various approaches for supporting refugees. For example, the enactment of the Refugees Act of 2021, which provides new and additional opportunities, rights, protection, and solutions for refugees and asylum seekers in Kenya. In addition, the decision to transition from camps to integrated settlements through the development of the Shirika Plan will provide both refugees and the host communities with access to national services and programs aimed at facilitating self-reliance, while at the same time supporting economic development in Kenya's refugee hosting areas. In this regard, the government of Kenya has shown pivotal leadership and ownership in operationalizing these acts and policies at the grassroots level through diligent and determined efforts. Despite the challenges and financial landscape, the government of Kenya has been contributing dedicated resources for promoting refugee inclusion in line with Kenya's commitments under the Comprehensive Refugee Response Framework, the CRRF, and the Global Compact on Refugees. Translating these into actions, the County of Turkana, through concerted actions, has made exceptional progress towards refugee inclusion at the grassroots level. Let me take this opportunity to thank the Governor of Turkana once again for this outstanding solidarity and support. Excellencies, ladies and gentlemen, while expressing my sincere thanks to donors and the international community for their support throughout this journey, I call upon you for your continued support and more equitable responsibility sharing. At this critical juncture, Donors, and the international community, steadfast and continued support remains crucial to foster peace and prosperity. In conclusion, let me take this opportunity to thank once again the government of Kenya, the Turkana County and people for generously welcoming and hosting refugees for more than 3 decades. I'm here to extend UNHCR's appreciation and to help celebrate your rich cultural heritage. I wish you a successful festival. Asanteni sana. Thank you very much.
A round of applause, tumpigie makofi tena. And now, Your Excellency, I invite the head of delegation from the Federal Republic of Ethiopia, led by Michael Maliko. Mr. Michael, you're welcome.
Matany Turkana, Matany Tupaso, Matany Karamoja, Matany Akhtar. His Excellency, the President Honorable William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya, His Excellency Honorable Mayor Jeremiah Napotikan, Government of Turkana County, other honorable governors and the people of Turkana, I would like to say congratulations for your seventh Turkana Tourism and the Cultural Festival. I would like to thank you the opportunity to hear today. This is my first time for the participation of this, your unique Turkana Tourism and Festival. This is such an exciting day for us because it marks the beginning of a new relationship with my country, Ethiopia, especially South Omo Zone people of Nyangatom and Dassanech. We have similar cultures and norms to promote and advocate each other and beyond to global. In addition to this, we want to sustain our economic development and the social relationship as neighboring country and as well as cross-border community. Finally, I would like to share our commitment to work with you on security challenges in border community to solve and make peaceful relationship in the community. Again, congratulations to you. Thank you.
Tumpigie makofi tena. Asante. Mheshimiwa Rais, it's now my pleasure to invite the head of delegation from the Republic of South Sudan, Mr. Louis Lobong Lojore, the governor of Eastern Equatoria State. You're welcome.
Turkana naa. Naa. Nyatakara da naa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and all the accompanying delegation from the national government of Kenya, Your Excellency, the Governor of Turkana County, and all the members of the Turkana County, the head of the delegation from the neighboring country that has been invited to this very important occasion, all invited guests, ladies and gentlemen, protocol observed, remain observed. I greet all of you in the name of our Lord Jesus Christ. Your Excellency the President, I, with my delegation, would like to appreciate the invitation that has been extended to us in the Republic of South Sudan, and we also would like to appreciate the warm reception that has been accorded to me and my team yesterday from the security checkpoint of Nadapal all the way to Lodwar.
I would like to introduce my delegation wherever they are to rise up so that for the purpose of recognitions, I don't know where they are. That's the delegation that came with me from the Republic of South Sudan, particularly Eastern Equatoria State. Your Excellency the President and the people of Turkana County, I bring to you greetings from the Republic of South Sudan, particularly Eastern Equatoria State, which is bordering you, the Kenyan. We came to join you for this very important occasion, Tobong'lore Festival, because we are your neighbors, because we are also members of the Ateker community. When your neighbor is having an occasion, whether good and bad, you have to go and join them. And that's why we are here today to celebrate with you this tourism and cultural festival, Tobong'lore. I would like also to thank those who have initiated this annual festival called Tobong'lore some years back. Your Excellency the President, this Tobong'lore has brought unity and peace among the Ateker community, all the neighboring tribes that are bordering the Turkana. Previously, these people have been fighting and raiding each other. Since the initiation of the Tobong'lore, cattle rustling have reduced drastically. I would like to thank the former of this county, Honorable Nanok, I think, and his team, they were the one who initiated Tobong'lore. I would like also to thank the current governor for continuing in these programs. I would like also, on behalf of the people of the Republic of South Sudan, to thank our presidents, the President of the Republic of Kenya and the President of the Republic of South Sudan, for the excellent bilateral relations that they have created, and now the people of these two state countries are enjoying business movements, and we should continue to do so. And I will ask my counterparts, the governor of Turkana County, together with us who are bordering you, we should continue to implement that policy of the people of our president, so that our people benefit from these bilateral relations. I would like to appeal to our president, the President of the Republic of Kenya and the President of the Republic of South Sudan, as communities who are now bordering Kenya and we and you, the Turkana, that they should speed up this issue of delimitation and demarcation of the borders that has been done by our colonials, so that we translate it physically on the ground, so that we make use of our natural resources which are in these borders. I call upon the Kenyans, particularly the people of Turkana, now that there is relevant peace among our communities, now that our countries have created these bilateral relations, And they are working to consolidate the East Africa. Can we also make use of this opportunity and do business together? And I call you to come and invest in South Sudan, and particularly Eastern Equatoria. In the field of agriculture, I have seen the land here is dry, and next to you, the land is very fertile. Why, instead of you looking and buy food somewhere, why don't you come and invest there and bring food here into Turkana? Your Excellency the President, the Governor of Turkana, once again, we appreciate the invitations and we appreciate this kind of occasions, and let us continue to work together in peace, to work together to allow people to do business. With this, I would like to end up my remark here. Thank you so much.
Tumpigie makofi tena tafadhali. And now, Your Excellency, to conclude speeches by international dignitaries, I now invite the acting Chinese ambassador to Kenya, Mr. Chang Ching-chong, to make a few remarks.
Your Excellency, Honorable Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Your Excellencies, the Cabinet Secretaries and Governors, distinguished guests, ladies and gentlemen, and the fellows in Turkana. Jambo. Good morning. It is my great pleasure to join with you the fantastic event of the Turkana Culture Festival. It is really my honor. But although I'm invited as a guest, I don't feel like a guest because I was told that Turkana is the origin of humankind. And Turkana is the home of the whole humankind. So today I'm back home now. So it is not only a fabulous culture event for me, but it is also a once in a life experience for me. And in my humble opinion, that every single person of the 8 billion people on this earth, they must come to Turkana at least once in their lives. And this year, I'm from China. This year marks the 60th anniversary of the China-Kenya diplomatic relations. China was among the first countries to establish our relations with Kenya. We are very proud of that. And here in Turkana, as you can see, the main roads here in Turkana were constructed by the Chinese companies. And here, I still have a picture. Actually, this is 5 years ago when our president, Dr. William Ruto, here, he attended the opening ceremony for the construction of the road. So it should be remembered that President has brought us a road and a road to the future prosperity for Turkana. I'm very glad, and I also want to thank you, the Chinese companies. You let the road come true. Thank you very much. And I'm the chargé d'affaires of the embassy. Our ambassador is now on the way back to China for another very important event, Road Forum. So I want to say, It is the commitment of our embassy to further enhance the people-to-people understanding and the culture-to-culture exchange. So in the future, we are very honored and glad to visit Turkana again, to join with you, friends, fellows in Turkana. And also, I hope I can get a support from all of you. I want to introduce Turkana, our human hometown, to my fellow friends in China. So more and more Chinese people will visit this place. Thank you very much. Thank you.
Tumpigie makofi kwa mara nyingine tena. Asante sana. And in Turkana language, I'm told we say ejokonoi. That is to say, thank you very much. Now, Your Excellency, it's my pleasure to invite the Governor of Turkana, His Excellency Jeremiah Lomorukai, to speak. Na vile vile awatambue viongozi na kisha baada ya hapo amwalike Waziri wa Utalii Mheshimiwa Alfred Mutua ambaye atamwalika Waziri wa Utamaduni.
Okay, asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. Samuel David Samoei Ruto, William Samoei Ruto. I'm a friend to David. Your Excellency, I want to take this opportunity to recognize the CSs who are present here. I want to recognize also my colleagues, the governors, the governor for Marsabit, Mohammed, and the governor for Uasin Gishu, my good friend and neighbor, the members of parliament, the PSs present, all the dignitaries, the governor for Eastern Equatoria, and the delegations from the three countries. I want to also to recognize the Deputy Ambassador for China present here, and also our good friend, Caroline, the representative, the UN representative for the UNHCR. Your Excellency, I want to also to recognize the members of County Assembly of Turkana present behind us here. I think before I make my speech, I want to take this opportunity to recognize a few members of parliament. All of them are not going to give speeches, but I will introduce them by their names, and the women rep and the member of parliament for Turkana Central will get 2 minutes each. With us here, we have the member of parliament for Turkana East, Nicholas Nkor, is present here. With us also, we have the member of parliament for Turkana North, Honorable Nabuin, is also present here. We have the member of parliament for Turkana West, Epuyo, is with us here. We have the member of parliament for Loima, Protas Akuja, is also present here. I want now to give this singular opportunity to the member of parliament for Turkana Central to lead the session for inviting the speaker and the women rep to get 2 minutes each. I think also I want to recognize also some senior professionals here and former leaders. We have the former Speaker of the Senate, Honorable David, or Right Honorable David Ekwee Ethuro. The legend is back. We have the former CS Munyes present here. And I think the rest are also present. So, Mheshimiwa Amar, I think you can lead that single session.
Strictly, that's what they say.
Mheshimiwa Rais aliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Your Excellency,
Just introduction, and then you give the woman rep for Laikipia.
Mheshimiwa Gavana wa Turkana, Jeremiah Ekamais Lomorukai, heads of delegations from other countries present, CSs, PSs, MPs, MCAs, watu wote wa Turkana County. Ejok sia, ekiro Akuj kipuroe, na maata, maata akiru, maata akiru, maata ekisil, maata Ruto, maata Lomorukai. Ejok noi ayong anyaritae Emathe Namwar eka Turkana Central. Your Excellency, jana tulizungumza na wewe kinaga ubaga na tukajua jinsi ambavyo unatupenda, tukajua jinsi ambavyo historia yako ilianzia Bahr el Ghazal kama watu wa Ateker ambao wamejikusanyika hapa siku ya leo. Your Excellency, siku ya leo sina mambo ambayo nitaongea, lakini jana tumezungumza maneno ya security, tumezungumza maneno ya elimu, tumezungumza maneno ya ajira, tumezungumza maneno yote hata ya maji, pamoja na watoto wetu ambao wamefungwa Uganda. Tulizungumza. Na leo asubuhi, Your Excellency, umenipatia shilingi milioni 15. Shilingi milioni 10 itaenda kwa Bishop Maun Teachers Training College. Milioni 20, poleni, naomba radhi, milioni 20 Bishop Maun Teachers Training College. Na shilingi milioni 5 inaenda kujenga, kumalizia library ambayo ilikuwa inajengwa na Lodwar Old Boys Association. Hiyo inaenda kwa shule ya Lodwar High School. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa kusema na kutenda, na ninakushukuru sana. Jambo tu ambayo tutafuatilia kwa haraka sana ni maneno ya maji, ili watu wetu ambao wako kwa ile upande ingine ya Ateker wakuje wapate maji ya mifugo yao. Your Excellency, wacha nichukue hii nafasi nimkaribishe Women Rep Cecilia aje atuzungumzie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Ngiturkana maata na iyakasia lorekwa ka ekisil ka alakara. Iyakasi jik, ejok noi alakara. Your Excellency, karibu. Kama mama county wa hii county, Your Excellency, sisi tuko na furaha sana. Jana tulilala kwa anga iliyo na usalama sana, tukiwa na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Kenya. Ulikuwa unajua jana rais alilala na nyinyi hapa Waturkana? Mlikuwa mnajua? Hebu pigieni rais makofi. Na jana, Your Excellency, nikakwambia ukilala, tafuta time our ancestors waongee na wewe, wakuambie shida zetu zenye tumesahau na zenye tulikuambia. Na leo uweze kutuongelesha vizuri na utuambie yale umetupangia. Bwana asifiwe Turkana. Your Excellency, kama vile mbunge mwenzangu amesema, tuliongea mambo mengi jana na hatuwezi rudia, tukakupea memorandum na tunajua wewe ni rais mwenye bidii sana. Saa hizi hivi unatarajiwa mahali pengine. Sisi tulikuambia shida za Waturkana, kuanzia security, stima, ajira, mambo yote na yengine yenye hatukusema, Ilikuwa ni kuhusu Lake ya Turkana. You said Lake Turkana is among the special lakes, and indeed it is the largest desert lake in the world. And it is, I wanted to add, Your Excellency, it is the largest water body that Kenya doesn't share with any other country. So, Your Excellency, yale maneno governor wa Marsabit alisema, ferrying services iwekwe hapa. Watu waende Marsabit wanunue vitu vyao, wakuje na ferry hapo Kalokol, hapo Elie. Your Excellency, angalia haya maneno. Na mambo yenye nitaweza tu rudia ni moja, Your Excellency. Mambo ya insecurity peke yake, Your Excellency. Sisi juzi tuliona kuna mbunge fulani ati tumemaliza juzi campaign, tulikuwa in yellow clad na Mungu akatusaidia, wewe umekuwa rais. Yeye sijui alikuwa wapi, anakuja sasa hivi kutuvalia yellow na kutuambia ati wanaheshimu serikali. Waturkana, Your Excellency, hawako kwa history ya kuua hata mwanajeshi mmoja ama askari hata mmoja. Sisi ni watu wenye tunaheshimu serikali sana. Sisi tunaomba, Your Excellency, angalia maneno yetu na majirani yetu Pokot. Mambo yetu na Pokot sio mifugo tena, ni mambo ya mipaka, Your Excellency. Sisi tunaomba uweze ku-actualize hii sub-county ya Suguta Valley yenye umesema utatupatia hivi karibuni, hii sub-county ya Arror, hii sub-county ya Lokiriama. Your Excellency, ita enhance security in those places. Ulituambia mpango kamili yenye uko nayo kuhusu usalama wetu, Your Excellency. Na sisi hatuna doubt about what you promised us. Sisi tunajua wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Tunashukuru kwa sababu ya hii barabara, Your Excellency. Lakini pale katikati kuna usalama shida huko. Tuna enjoy barabara, but kufika hapo Kainuk Kakong'u, watu wanauawa pale, Your Excellency. Utaangalia hiyo maneno ya usalama. Kwa hivyo Waturkana, jana tulikuwa na leaders meeting, tukaambia His Excellency shida zetu, tukamwandikia tena na tukamwambia verbally ako nazo na atakuja kuwazungumzia. Kwa hivyo mjue kwamba maneno yenu yamepeanwa vizuri. Mwisho, Your Excellency, as I go to sit, is about the unity of the Turkana leaders. Your Excellency, wakati Mheshimiwa Jeremiah Lomorukai alichukua ugavana, alikaa chini akajua Waturkana ndio walichagua yeye kama gavana kutoka ODM, wakachagua mimi kama women rep kutoka UDA, wakachagua Lomenen kama senator kutoka Jubilee na baadhi ya wabunge kutoka UDA na vyama vingine. But akasema kama viongozi ya Waturkana tukae pamoja, tufanyie Waturkana wetu kazi na tuungane na serikali kuu tusaidie rais kazi. Na hawa Waturkana hawa wamefurahia umoja wetu, Your Excellency. Tunafurahia sana His Excellency Jeremiah ameandika watu wetu wengine wa UDA, ameandika watu wa Jubilee kazi, ameajiri watu wa ODM kazi. Hiyo ni umoja. Bwana asifiwe. Nyinyi Waturkana mnapenda umoja ya viongozi ama hampendi? Nyinyi mnataka rais afanye kazi na gavana ama hamtaki? Nyinyi mnataka gavana afanye na sisi kazi ama hamtaki? Haya, Mungu amesikia na mtaambia pia rais. Alafu tuko na deni ya rais. Tutakuwa tunawaambia kwa mabaraza tuko na deni na tutalipa. Sawa sawa? Ejok noi kitopiarite Akuj.
Mheshimiwa Rais, unajua tumepatia Cecilia muda mwingi kwa sababu ni kama mama yangu. Yaani amevaa ile mkufu ya leopards, yaani ya chui, na wao ni kama mama yangu. Basi Your Excellency, uniruhusu kwa heshima niwatambulishe wajumbe ambao wametutembelea siku ya leo. Kuna mjumbe kutoka Mathioya constituency anaitwa Dr. Mugo. Makofi jamani, Mathioya. Tuko na mheshimiwa kutoka Mukurweini anaitwa Honorable Kaguchia. Kaguchia, asante. Tuko mheshimiwa kutoka Igembe South. Wameru mpo? Haya, tuko na John Paul wa Igembe South. Karibu. Asante. Tuko na mheshimiwa kutoka Limuru County, hapo penye kuna baridi baridi kabla hujaingia Nairobi. Anaitwa Mheshimiwa Kiragu. Nakushukuru sana, nawashukuru sana kwa kututembelea na kuja kujumuika na sisi. Basi wacha nimpatie hii nafasi Women Rep wa Laikipia County Anene moja kwa dakika 1, 2. Karibu.
Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, Cabinet Secretaries present, PSs present, Governors present, wajumbe wenzangu, MCAs walio huku na wana Turkana, ejok. Maata, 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 naa, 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 kipuro Yesu. Jina langu ni Jane Kagiri na mimi ndiye Akimat wa kule Laikipia County. Kwanza ni kuwafikishia salamu za wale Waturkana wako huko Laikipia. Si mnajua wako Kandutura, kule Kaishakun, Jua Kali, kule Dhome, Tutu, Zimbabwe. Kwa hivyo wamewasalimia sana na wanawapenda, wangetaka kufika lakini hawakuweza. Your Excellency the President, wana Laikipia mpo? Mpo? Asanteni kwa kufika huku. Your Excellency the President, yangu ni mambo mawili tu, sio matatu. Ya kwanza ni kukushukuru kwa niaba ya wakazi wa Laikipia County. Your Excellency, kitambo nilikuwa naalikwa pahali, sikuwa natoka. Juu tulikuwa tunaenda kutoka, unasikia ng'ombe zimeibiwa. Tunaenda kutoka, tunasikia mtu ameuliwa. Lakini ile usalama umetuwekea Laikipia, sasa mpaka naweza lala Lodwar na naamkia vizuri na watu wangu wako salama. Your Excellency, hiyo usiku moja nimekuwa huku Turkana, nimesikia wakipiga nduru ya usalama. Mimi nataka kukuomba, sema neno moja tu vile ulisema Laikipia na Turkana itapona. Kitu ya pili, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa zile ahadi umeendelea kutimiza. Lakini kwetu Laikipia, upande wa Waturkana, tumebakishia tu deni moja. Your Excellency, kule tunaishi na Lokai, Lokadele, Ekiru, Akiru na tunajuana kabisa. Hao wanajua Kikuyu hata zaidi yangu. Lakini Your Excellency, wakifika miaka 18, waende kuchukua kitambulisho, wanaanza kupelekwa vetting. Your Excellency, tafadhali tolea Waturkana wa kwetu waache kufanyiwa vetting wakifika miaka 18. Afadhali wapewe vipande kama Wakenya wengine. Asante sana Your Excellency, na nimalizie kwa kusema kule kwetu Laikipia, Waturkana walinipatia kura sana, na nasikia siku ya kupiga kura walikuwa wanaenda wakisema Gagiri, Gagiri, Gagiri ili wakumbuke Kagiri. Leo wameniambia huku, Your Excellency, 2027 watatembea wakisema Ruto, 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 Ruto ili wasisahau. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Jane. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Nicholas Ngikor. Thank you, Your Excellency, for giving us time.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, other protocol observed, watu wa Turkana County, ejok? Ejok nabo? Your Excellency, because of time, because you are traveling back to Nairobi, I will just take 2 minutes to give you what the people of Turkana East have told me to tell you this afternoon. Your Excellency, I have only two issues from Turkana East. Na ni maneno ya insecurity. Your Excellency, mimi naomba tu jambo moja kwa serikali yako. Kuna hii maneno inaongelewa, maneno ya mipaka. Sio mipaka ya sisi na Uganda, sio maneno ya Southern Sudan, sio maneno ya Ethiopia, lakini boundary yetu sisi kama kaunti ya Turkana na majirani wetu wa Pokot, kutoka Pokot West na Wapokot wale wako Baringo.
Hii maneno, Your Excellency, lazima serikali yako iangalie, kwa sababu nasema lazima kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Ile serikali ingine ilipita yote ilikuwa ni ya watu tofauti na wafugaji. Hii ndio serikali yetu na ndio tunaongea tukisema maneno ya lazima, kwa sababu ni wewe ndio uko, wewe ndio rais. Ile zingine tulikuwa hatusemi lazima kwa sababu ni ya wenyewe, ilikuwa ni ya wakulima. Sasa hii ndio ya wafugaji. Lazima tuongee vile mfugaji anaongea na mimi naongea kama mtoto wa mfugaji. Your Excellency, ulitoa amri ya kwamba operesheni ifanyike katika North Rift, lakini wale Wapokoti walikuwa Marakwet wote wamesukuma Turkana East. Wale walikuwa Baringo kule Mkutani wote wamesukuma wako Turkana East. Wale walikuwa pande hii ya Turkana South wote wamesukuma wako Turkana East. Wale walikuwa Samburu, pande ya Samburu Baragoi wote wamesukuma wako Turkana East. Je, ile operation ya Turkana East iko wapi? Je, sisi watu wa Turkana East tuko North Rift? Kwa sababu vile tunaongea hivi, hata saa hizi hivi kuna mashambulizi imefanyika kwangu, maafa inafanyika usiku na mchana. Area ya Sukuta tangu tupate uhuru hakuna serikali iko area hiyo, hakuna chief, hakuna ACC, hakuna DDC na hakuna watu wote. Je, wewe utapata habari namna gani kutoka kwa watu wa Sukuta? Wewe utupange maneno hii ingine watu wanaongea maneno ya siasa. Sisi kama Waturkana, sisi hatuna asanti kwa dictionary yetu. Wewe ukitufanyia jambo, sisi ni kunyamaza tu. Kuna mahali tutakutana, tutasema asanti yetu. Ninaomba tu jambo moja, ita county commissioner ya Baringo, ita county commissioner ya Turkana County, itisha land size ya hiyo sub counties mbili, ya Baringo na Turkana County, na zaidi zaidi Turkana East na Tiaty. Angalia, kwa sababu kule Amaya Samburu wameingia wamesukuma huko, kule ndani ya Turkana Wapokot. Asante na Mungu akubariki.
Mheshimiwa Protas, Mheshimiwa wa Loima.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, of livestock in this country. At the same time, Your Excellency, Turkana County is one of the poorest counties in the Republic of Kenya. Mimi naomba, Your Excellency, sababu sisi tuko na mifugo mingi kushinda kaunti zote, utupatie Kenya Meat Commission hapa Turkana County. Na sisi tuko na factory yetu, iko huko Lokichogio mahali inaitwa Lominat. Your Excellency, hiyo itasaidia sisi sababu hizi mifugo yetu itapata added value na watu watapata pesa. Na hiyo umasikini utapungua. Your Excellency, sisi tuko na factory ya ngozi hapa Naurenpu. Hiyo factory ifunguliwe, sisi tupeleke ngozi yetu yote huko, tutengeneze viatu, mishipi na kila kitu yote. Your Excellency, ya pili, one of the reasons ambaye sisi tunazozana na watu kwa mipaka, moja wao ni mambo ya border, hatujui border iko wapi. Your Excellency, we want reaffirmation of our borders, especially border ya Uganda, South Sudan na border ya Ethiopia. Ile ofisi ya Kibo, Kenya International Border Office, ambaye mama huyu anaitwa Justa anafanya, alikuwa ameanzisha hiyo kazi lakini akasimamisha hapo katikati. Your Excellency, huyo mama akuje atuonyeshe border yetu iko wapi, ndio hizi choppers ambaye foreign choppers inaingia Kenya tujue ziko Kenya ama iko kwingine. Your Excellency, ya mwisho, mambo ya executive order from His Excellency the President of Uganda kuhusu mambo ya pastoralists wetu hapa Loima na Turkana West. Your Excellency, hiyo wewe umeongelelea, umesema unawasiliana na Museveni na hiyo ni mzuri, Your Excellency.
Your Excellency, hiyo order ama hiyo executive order itaisha kama tutapata maji pale, maji ya mifugo. Tupate kobebe huko Lokiriama, tupate kobebe huko Turkana West, na mifugo yetu haiwezi enda tena Uganda. Your Excellency, tukipata barabara tena ambayo inateremka kutoka Moroto mpaka hapa Lodwar, sisi tutafanya biashara na our neighbors. Your Excellency, Governor wa Eastern Equatoria ameongelea mambo ya biashara. Biashara mingi sisi tunapeleka, hata tunaweza peleka mifugo yetu Juba huko. Na tukipeleka hizo mifugo huko, tutapata pesa na watu wa Turkana watakuwa watajiri. Thank you, Your Excellency.
Mheshimiwa Epuyo, Turkana West.
Mheshimiwa Rais, pamoja na viongozi wote ambao wamealikwa siku ya leo, napenda niwasalimie. Hamjambo wote? Matang Turkana. Your Excellency, vile wenzangu wamesema, tumeshasema na wewe. Tumekuambia mambo ambayo watu wa kaunti hii wanahitaji kutoka kwako, na wana sababu ya kuitisha mambo haya, maana wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, na urafiki wako na kaunti hii imezidi kwa miaka mingi. Kwa hivyo unapoketi kwa kiti chako hiyo ya urais, wana uhakika ya yale maneno ambayo watasema ya kwamba watasikizwa. Mimi niko na jambo moja tu, Mheshimiwa Rais. Nchi ya Kenya, mahali ambapo uko pale, mahali kiti ya nchi iko, watu wamejaa. Upande huu wa kaskazini ya nchi ndiyo nafasi bado iko ya ardhi ya kufanya maendeleo. Nchi ya Kenya inaweza ikafaidika kutokana na kilimo zaidi, kutokana na ardhi yetu huku. Mheshimiwa Rais, maombi yetu ni kwamba angaliza kurunzi ya nchi upande huu ya maendeleo, ili uweze kuwekeza na uweze kupanua maendeleo ya mashamba ya wanyama huku kwetu. Napenda nishukuru gavana wa East Equatoria kwa namna vile amesema. Mimi ninapakana na yeye, na hiyo nafasi ya kusema ufungue biashara, Mheshimiwa Rais, imebaki tu kilomita 11 barabara hiyo iingie. Ikiingia, safari itakuwa rahisi, biashara inaweza ikaingia kwa wenzetu wale wa South Sudan, na pia utufungulie barabara ya kuingia pande ya Uganda, na hiyo biashara itakuzwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, wewe angaliza upande huu, kurunzi ya maendeleo ya nchi ya Kenya. Asante.
Mheshimiwa Rais, watu wamezungumza. Unajua mimi nilikuwa napitisha tu summary nikidhani hakuna muda. Uniruhusu pia na mimi niongezee tu kidogo kwa dakika 1. Asante sana, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa Turkana Central bado tunatumia generator. Na jana tulisema ya kwamba kwa sababu stima ya Turkwel Gorge iko kilomita 87 hapa, tukasema ivurutwe na iende mpaka Kalokol. Ndio maneno ya climate change pia iweze kuangaliwa, kwa sababu tukitumia hydroelectric power tutakuwa tumeingia kwa clean ama green energy. Ndio tuachane na diesel. Jambo la pili, Your Excellency, Mheshimiwa Mohamed ambaye ni gavana wetu wa Marsabit, jinsi peke yake tunamfikia ni kwa kupitia kwa Lake Turkana. Tungeomba sana barabara ambayo itaenda mpaka ituunganishe sisi na South Horr ili tuweze kufika Samburu na tuweze pia kufika Marsabit. Hiyo ni barabara ambayo inaitwa Lodwar South Horr Road. Tatu, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna hapa Turkana University College ambayo ni mtoto wako. Tungeomba sana charter ili hiyo university ipate capitation mzuri na watoto wetu waweze kusoma. Nne, Mheshimiwa Rais, Bishop Maun Teachers Training College ambayo umetoa shilingi milioni 20 iko hapa na tunashukuru sana kwa hiyo. Kuliko walimu wetu kwenda mbali, watakuwa wanasomea hapa.
Mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa ni cradle of mankind, na watu wa Turkana Basin Institute wametusaidia sana kujua kwamba hapa ndio tulianzia mwendo wetu. Tungeomba sana tuanze shughuli ya kutafuta mahali pa kuweka hiyo mifupa, Science Park, yaani iwe pia magnet ya tourism ikuje hapa na dunia yote ijue ya kwamba hapa Turkana Central ndio mahali ambayo tumeweka hizo mifupa na tourists wakuje kwa wingi sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu ya yale ambayo umetenda. Umetuajiria watu 16, wengine ni ambassadors, wengine ni ma-PS, na tena leo utatuongezea na wengine zaidi on average of 12, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sisi wachie sisi ile maneno ingine. Mheshimiwa Rais, jana tumekuambia ya kwamba tutafanya kazi na huyu ndugu Gavana Jeremiah Lomorukai. Tukakuambia ya kwamba 2027 hakuna gavana mwingine, enda fanya kazi na yeye, hata kama ni kesho, hata kama ni kesho, anza na yeye safari, wewe 10, Jeremiah 10. Ama namna gani? Tunataka hiyo unity iwe magnetized kwa ile unity yetu ambayo inaongozwa na gavana wetu Jeremiah Lomorukai. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa na janga hapa Turkana ya njaa, tulikumbukwa sana na gavana Koti Moja, na hiyo chakula ilikuja hapa Turkana Central kwa wingi sana, na hiyo ndio jirani ambaye tunataka kumtambua siku ya leo, gavana wa Uasin Gishu County. Asante sana Gavana Koti Moja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa vyovyote ambayo utatutendea. Wachia sisi maneno ya 2027. 2027 we will move from 35% to 90 or 95%. Ama namna gani Waturkana? Kori ai Turkana, nyikita chamcha. Nyikita chamcha. Haya, asante. Wacha nimkaribishe ndugu yangu Jackson Kosgei. Ndugu yangu Jackson Kosgei yuko hapa, ambaye ni nominated MP, aweze kujitambulisha kwa dakika 1.
Asante sana. Asante sana ndugu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Gavana wa Turkana ambaye ni mwenyeji ametukaribisha, ndugu viongozi wa Members of Parliament kutoka Turkana na wenzangu kutoka National Assembly, mawaziri walio hapa pamoja na makatibu na viongozi wa serikali na chama, wa ndugu zangu wa Turkana, hamjambo? Bwana asifiwe. Yangu yatakuwa mafupi, Mheshimiwa Rais, maana siku ni yako. Ilisemekana na wazee wetu tulipoweka msingi wa taifa hili, mkosa mila ni mtumwa. Ni nani? The strength of every nation lies within its capacity to identify their identity well. Because without identity, you got no destiny. You become a colorless people. Tumekuja kujiunga nanyi na kusema pongezi sana kwa viongozi wa Turkana kuanzisha na kufikiria juu ya kusherehekea utamaduni wetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima ningependa kumkaribisha John Paul wa Igembe South.
Turkana maata! Maata!
Naa, naa, naa. Your Excellency the President, all protocol observed. Leo hii nashukuru sana kwa kutufikisha hapa katika Turkana hii, na leo hii nimeweza kugundua mizizi yangu ni kutoka wapi. Sababu ukiniangalia hivi, unaona kama Mmeru ama Mturkana? Unaona kama Mmeru ama Mturkana? Na ni ukweli, najua familia yangu iko hapa, na kwa hivyo asante sana Rais kwa kutuleta katika familia zetu hapa na kusherekea utamaduni wa Waturkana siku hii. Your Excellency, nadhani sisi tunaendelea kusoma na tumejifunza mengi, na tumeona ya kwamba taifa hili, ili iweze kukua na ili tuweze kuwekeza na kupata fedha nyingi katika taifa hili, ni lazima tuwekeze sana katika utamaduni na sana sana kwa tourist. Your Excellency, hapa Turkana ndio mahali ambapo mtu wa kwanza ama yale mabaki ya mtu wa kwanza yaliweza kupatikana hapa. Na kwa hivyo ni vizuri kama vile ambavyo unapanga, ufungue huku Turkana, ufungulie mataifa yote waweze kutembea hapa, tuweze kupata fedha kama wananchi wa Kenya, na pia wananchi wa hapa Turkana waweze kufaidika kwa huu utamaduni wao na pia historia ambayo inapatikana hapa Turkana. Turkana, nikiwauliza swali moja tu, sababu jana tuliweza kuzungumza na tukasikiza viongozi wenu, saa hizi wameweza kuzungumza kwa sauti moja. Na nishukuru rais wetu William Ruto, sababu huyu rais huwa ananistua saa zingine sana na kunishangaza, sababu anatembea mahali ambapo watu waliweza kumwachilia na wakasema huyo hawasimami naye, na amekuja katika Turkana hii. Nyinyi mko tayari kusimama na William Ruto mwaka wa 2027? Mtasimama na William? Mtampatia kura wakati huu ama mtapotea njia tena? Mtapotea njia tena? Mtasimama na William? Na William ni rais wa kusema na kutenda. Na niwaambie yale ambayo alituahidi wakati wa siasa, wakati huu yameweza kuonekana. Na kumbukeni ya kwamba kaunti zetu hazikuwa zinapata pesa kama vile ambavyo wakati huu tumeweza kupata. Sisi kama wabunge tulipata pesa zetu zote za CDF mwaka ukiwa unaisha, kumaanisha ni rais ambaye anazungumza na analitekeleza lile ambalo analisema. Kwa hivyo yale ambayo mnayasikia kule msiyatilie maanani, bali mzingatie yale ambayo rais wetu anayasema, na ni rais ambaye anaona mbele na mahali ambapo anatupeleka katika taifa hili, anatupeleka mahali pazuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa kutamatisha hicho kipindi, Mheshimiwa Rais, ningeomba kwa radhi nimkaribishe Speaker wa County Assembly ya Turkana.
Your Excellency, President of the Republic of Kenya, Governor wa Turkana, Governor wa Nandi, Governor wa Marsabit, all protocols observed. Kwa sababu ya muda, ningependa kuomba members of County Assembly wale wako hapa wasimame tu, kusimama peke yake. Asanteni, I did a big team. Please get seated. Asanteni. Ya kwanza nitakuwa na mambo machache mawili. Ya kwanza ni kuomba mambo ya Turkana, specifically Lake Turkana development. Mambo ya Lake Turkana, Lake Turkana ndio Waturkana wote huwa wanategemea kwa mambo ya livelihoods wakati ya ukame. Lake Turkana ecosystem is highly underdeveloped. Maombi sisi kama viongozi Ni kuomba serikali yako itupatie infrastructural development ya Lake Turkana on both sides, kwa ile upande ya Marsabit County na ile upande iko Turkana County. That will be enough, sufficient enough to cushion the Turkana community from incidents of food insecurity. Kwa hiyo tunaomba mambo ya ferry ndio irahisishe uchukuzi ya wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Marsabit na Turkana County from both sides. Na tunashukuru sana umeteua kijana wetu Geoffrey Kaituko kuwa PS. Kuwa kwake huko itarahisisha kazi yetu na kusaidika kwetu kama jamii ya Turkana. Ya pili ni mambo ya insecurity, specifically Suguta area. Your Excellency, mimi nimetembea katika kaunti ya Turkana sehemu zote na taifa katika sehemu zote taifa la Kenya. That is the only place ambayo serikali ya nchi hii tangu independence imesahau, area ya Suguta. Ya kwanza, shule zote zimefungwa, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna maji, na wale watu wanaishi huko wanaishi kama refugees in camps, na hata idadi yao imeenda chini kwa sababu ya kuvamiwa kila wakati, wanatoroka sehemu zingine. Your Excellency, is my humble appeal to you to make a courtesy visit to Suguta Valley, specifically the area of Kapedo, Napeitom, and Kamuge. It is extremely horrible. Extremely horrible. Your Excellency, kwa sababu ya insecurity imekuwa vigumu kwa watu wa serikali kufanya kazi huko. Kwa sababu ya insecurity hakuna kanisa inaendelea huko. Kwa sababu ya insecurity hakuna makampuni hata Red Cross ambayo inafanya kazi huko. So that's another part of this country that requires your attention as the head of this country. Ya mwisho, Your Excellency, mengi tumeongea jana kwa mambo ya miradi ya maendeleo. Mimi ningekuomba, mimi najua kuna shida ya uchumi ya nchi hii yetu haiendi sawa, sio tu Kenya, lakini the whole world, the whole world. Jaribu kutusaidia mambo ya infrastructural development. Kuna miradi ya maendeleo ulianzisha, lami kutoka Lodwar Town kuelekea Lorugum mpaka upande ya West Pokot. Alafu kuna lami ambayo ulianzisha kutoka Todonyang, Lokitaung na Kalokol. That infrastructure will open that region for ease of development and movement of services and human capital. Ya mwisho, mambo ya umoja. Sisi kama viongozi ya Waturkana tumekubaliana kwa kauli moja chini ya Governor Lomorukai kwamba we will support your government and Lomorukai will be your candidate for gubernatorial seat in this county. Hapo ndio tuko and we will deliver. Ngiturkana eyari bo ngoni eden ka ayong loko. Na edau eden mere ngisi akitacha. Etacho tokona eden ngolo kori nyetacho? Kwa kweli, ngakiro na asubunit alo Turkana, elalak akidwang itwaan yeyote tangu independence. Alemu na ekwe ethuro, Ruto. Alemu na amunyes, Ruto. PS kai, Ruto. Nakuleu lowei loko, Ruto. Geoffrey Kaituko, Ruto. Lokitela, Ruto. Ebarabar, Ruto. Hii highway yote, Ruto. Ani anang ethana ekura atarama ngoni ekona nikimiekina Ruto alopei ba. Itemokino neni a? Erami tokona ekona ni kori ewei a Laini Pamoja. Aya, ngae ngitunga ebaasi kiwei ka Ruto akwaar na alopei. Najua, ayong sa lo kiarire akani, arai ekekini Akuj ngakiro nguna, toolio iyong eshauri kon neni. Your Excellency, ningependa kualika gavana wa Turkana aendelee na program kutoka hapo. Mungu awabariki.
Your Excellency, ningependa kuchukua nafasi hii mwanzo kabisa kurecognize our first ladies. Kama kuna first ladies wameandamana na first lady wa Turkana wasimame, wakiongozwa na chair lady ambaye pia ni first lady wa rafiki yangu Mohamed. Kwa hivyo sisi tumetembelewa na 10 first ladies from across Kenya. Kwa hivyo nasema asante sana kwa First Lady wa Turkana County, Lilian Ekamais Komdei. Asanteni. Number 2, Your Excellency, ningependa sasa kupeana kwa wakongwe wa siasa, magavana wetu jirani. Mwanzo kabisa ningependa kupeana kwa gavana wa Marsabit ambaye ametutembelea na ni mzee rafiki yangu sana. Karibu.
Basi Rais wa Taifa, Daktari William Samoei Ruto na viongozi wote ambao wamealikwa siku ya leo, wananchi tukufu wa Turkana, asalamu alaikum. Hamjambo? Na mata, asanteni sana. Rais, kwanza nachukua nafasi hii kushukuru wewe kwa njia ya pekee kwa sababu wewe ni rais katika historia ya Kenya ambaye tumeona ya kwamba kweli unajali sehemu kame ya taifa letu la Kenya. Kwa sababu mimi niliuliza viongozi hawa wa Turkana jana, nikawauliza katika historia hii yetu ya Kenya, nani katika taifa letu rais ambaye aliwahi kulala hapa? Wakaniambia tu siku moja, mzee wetu Moi peke yake 1984 aliwahi kulala hapa. Wengine miaka nenda miaka kuja, wacha kulala hapa, hata kukanyanga hapa ama sehemu nyingine ya Northern Kenya bila wakati ya kutafuta kura, hakuna mwingine bila wewe rais. Kwa hiyo tunasema asante sana. Hiyo ni heshima kubwa kwa watu wetu. Na wewe tumeona unafanya bidii usiku na mchana ukiunganisha taifa letu. Sehemu yote ya taifa letu unatembea. Hata juzi watu walikuwa wanafikiria rais ameenda huko sehemu ya opposition namna gani. Watu walikuwa wanafikiria wewe utaneglect vile wengine wanasema, lakini wewe bila kujali vyama ama kujali watu wanatoka sehemu gani, unaendelea kuunganisha watu wetu. Tunakuomba uendelee na moyo huo huo. Sisi kama viongozi wa Northern Kenya sana sana, I stand here, Your Excellency, both as a neighbor to Turkana County and as the chairman for FCDC. FCDC is Frontier Development Council. Tulibaki nyuma sana kimaendeleo, lakini tunaona wewe uko na maono, unatutakia la heri. Jana usiku tulikuwa tunasikiza wakati unaongea na viongozi wa Turkana maneno ya maendeleo kule Lake Turkana, upande hii ya Turkana na upande ile ya Marsabit, tayari umesema. Wewe uko na mpangilio, tunakukumbusha tu pekee. Rais, ni jambo la aibu ati tunatoa mwangaza ama sitima kutoka Loiyangalani, tuna connect Nairobi na sehemu zingine ya taifa, na Loiyangalani yenyewe na Marsabit headquarter na majirani hapa yote iko kwa giza. Hiyo ni maneno ya aibu, Rais, na tunakuomba, na umenena jana, umesema wewe mwenyewe, tunakuomba kwa heshima hiyo maneno ukitekeleza, and I witnessed when you were instructing your officers to ensure that that is done. We want to encourage you to fast track that matter kindly and ensure that we are connected to the light. Ya pili, Your Excellency, na wewe mwenyewe umesema, viongozi nikisikiza hapa wametaja pia, to spur development between or either side of the lake, both in Turkana and in Marsabit. We need connection between the two counties so that we have ease of transport, both by road and by the lake. So the solution to that is a ferry, which yourself you have already pronounced. And Your Excellency, I know you are going to do that. And I have also witnessed when you are instructing your officers to spur development along the lake and to ensure that we do fishing either side of the lake. You have your own program, which is on course. We encourage you to fast track that for us. Finally, Your Excellency, because today is your day, ile mpango yako ya dams, Northern Kenya iko na rutuba mzuri. Shida tu pekee ni maji. Kama maji ikipatikana, tunaweza kuzalisha chakula, hata kulisha sehemu zingine ya taifa letu. Na mimi najua uko na mpango ya hizo madams. Naomba tu nakukumbusha, if we can fast track initiative of doing large dams within Northern Kenya and other parts of the country, we will be very grateful and we shall be with you. Kwa hayo machache, wananchi, watu wa Turkana, si rais wetu ni mtu ya heshima? Mko na yeye ama hamuko? Mko na yeye ama hamuko? Tukubali ya kwamba tutakuwa na yeye sote. Hebu mnionyeshe kwa mikono, kwa mikono. Bas, Rais, kama viongozi wa sehemu kame ya taifa letu, tutasimama na wewe. Ile mgawanyiko, division ya last time, you will not experience it this time. 100% our people will be behind you. Finally, I want to recognize the First Lady of Marsabit County, who is also here. She's also the chair of the First Ladies Association of the counties. If I make that mistake nyumbani, unajua Rais, hata kupata maji ingekuwa shida sana. So thank you very much and God bless you.
Okay, sasa tunataka tumwalike rafiki na jirani wetu wa Uasin Gishu County, Governor Koti Moja.
Asante sana Governor Jeremiah, tunamuita Prophet Jeremiah. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, waheshimiwa magovernors ambao mko hapa, waheshimiwa wajumbe, wakuu wa serikali, watu wote wa Turkana, wacha niwasalamie kwa Kikalenjin, chamgei. Rudia tena, chamgei. Ongeza neno mising, chamgei. Basi sisi Wakalenjin tunasalamia watu mara mbili. Chamgei ya kwanza ni kusema mzae vijana. Chamgei ya pili, mzae wasichana, alafu dunia inaendelea namna hiyo. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tunafurahi sana kwamba Turkana wametuonyesha mambo mazuri ya kuchunga utamaduni wetu. Kati ya watu bilioni 8 dunia hii, hauwezi kujulikana kati ya hao watu wote unless uko na utamaduni wako na kitu ya kukuonyesha wewe ni nani. Bure utazama katikati ya watu wengine. Na Turkana wameonekana kwamba ni watu tofauti. Nataka niseme asanteni sana. Nimesikia kwamba dunia hii Mungu aliumba watu walianzia hapa. Na kama walianzia hapa, hata mimi niko na share. Lazima kuna sura ya babu ya babu yangu ako ndani hapa. Kwa hivyo nikiongea niko nyumbani. Mheshimiwa Rais, nimesikia hao viongozi wakiongea. Hiyo jambo ya Turkana University College, ni vizuri upatie charter. Kule Uasin Gishu, sisi tumetunukiwa na ma universities kadhaa, na tumeona vile kukuwa na universities karibu na county inabadilisha sehemu na maisha ya watu hapo. Kwa hivyo naunga mkono sana kwamba wapatie charter yao ili hapa tupanue ndio ikuwe mahali pa education hub. Ya pili, nikisimama kwa niaba ya viongozi wa NOREB, Eldoret ni headquarters ya NOREB, na leo hamjaona viongozi wengine kwa sababu ya mbalimbali ambayo imewafunga, lakini nataka niseme Tumefanya kazi pamoja sana na huyu gavana wetu wa Turkana, na tunakubaliana kwamba tukisafiri kule mbele 2027, dunia hii yote president mwenye atapata kwa urahisi sana kuwa president ni Dr. William Samoei Ruto, na tumekubali kwamba sisi wote tutasafiri safari ambaye tunaenda pamoja. Council of Governors, Your Excellency, tukiwa ndani tukiongea maendeleo, wote wanakusifia sana. For the first time umetupatia pesa ya counties in time, hakuna mwenye ana complain, na tunasema asante sana Rais. Nikimalizia, nataka niseme Uasin Gishu na Turkana, nyinyi muko na rasilimali kando na yetu, muko na samaki, muko na ng'ombe wengi, muko na mbuzi. Sisi pale pia tuko na mahindi na tuko na ngano, na tulikubaliana Uasin Gishu ikiwa ni bread basket ya Kenya, hatutakubali Waturkana hapa nyumbani wakiwa na changamoto ya chakula wakose chakula. Ndio wakati ule Rais ulipotuambia kwamba tusaidie ndugu zetu, sisi Uasin Gishu, kwa sababu umetufundisha kukuwa very generous kwa kila mtu, kupitia ile group yetu inaitwa Save a Life Initiative, tulimobilize foodstuff worth over 10 million na tukaleta hapa Turkana kusaidia ndugu zetu. Tunataka kusema asanteni sana ndugu zetu, hiyo maombi mnatuombea ndio inatufanya tufaulu. Alafu ya mwisho, Your Excellency, nataka niseme asante sana, nimefurahi sana kutembea na wewe na nimesikia kwamba hii dunia yote nyinyi hamjui huyu Excellency alikuwa ni mjumbe wangu, tangu aombe kura hajawahi kuanguka hata moja. Yeye ni kupita. Kwa hivyo hiyo 10 yake inaenda tu, hata usijaribu kugusa, hata usifikirie na usifanye makosa kwenda nje ya hiyo. Sisi tuko na yeye mpaka mwisho. Asanteni sana. Niko na First Lady pia kutoka Uasin Gishu. Nataka nifike nyumbani nipate amani. Wapi yeye? Ndio yule. Bas. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay, asante sana Koti Moja. Your Excellency, mimi nimeamua kuweka speech yangu kando kwa sababu nikitazama masaa naona kwamba tutakukosea, na sisi hatutaki wewe utoke hapa kama uko na huzuni kwamba ulitoka usiku na ulikuwa unatakana utoke saa 8 kamili. Mimi kama gavana wa Turkana County na viongozi hawa wa Turkana County, MPs na pia members of County Assembly of Turkana na watu wa Turkana, tungependa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ukiwa rafiki mkubwa wa Turkana County kwa kukuja ama kuamua kwa kukubali kukuja Turkana County ili tusherekee pamoja sherehe hii ya Turkana Cultural Festival. Ilikuwa ngumu kwa watu wengi na hakuna mtu alikuwa anajua kwamba utakuja, lakini vile umefika, mambo yangu sasa yako sawa sawa. Itendi kore aleko? Itendi kore aleko? Jambo la pili, hii sherehe sasa tunasherehekea the 7th edition ya Cultural Festival ya Turkana County. Na sisi kama Waturkana, mimi kama gavana wa Turkana County, najua mimi ni gavana ya magavana na pia gavana wa rais, kwa sababu hapa miaka 1600 iliyopita, hapa ndio maisha ya watu wote, hata wale wako US, yalianzia hapa Turkana. Kwa hivyo mimi ni gavana wenu na pia mimi ni gavana wa rais. Itendi kore aleko? Nani ndio gavana ya watu wote? Si ni Napotikan? Haya, hilo ndio jambo langu la pili. Nikienda kwa mambo mengine ambayo nilikuwa napenda kuambia, mambo mengi yameongewa jana na pia leo wabunge wameongelea. Mimi ningependa kuongelea jambo la connection to the national grid. Hii stima ambayo yuko Turkwel Gorge ni stima three quarters of it iko ndani ya Turkana County, lakini Mahali imefika na ilisukumwa na Mheshimiwa Lomenen na sisi ikafika hapa Lokichar. Leo hii, Your Excellency, ututangazie kwamba hiyo stima itatoka Lokichar iingie Lodwar, ndio sisi tuachane na hii mambo ya giza kila siku Turkana County. Nadhani hilo kawaida ni jambo ndogo kwako. Jambo lingine, Your Excellency, kuna barabara ambalo linatoka kule kwa mpaka wetu na Uganda, kutoka Lomokori kuja hapa Lodwar, kupitia Lokitaung kwenda Kibish na iende Ethiopia. Tafadhali ututafutie wafadhili, hata kama ni World Bank, wale wewe ulisukuma wakati ule wakatuletea hii barabara, tafadhali usichoke na sisi, utupatie hiyo barabara. Turkana County hatutawahi kuombana tena kitu kingine, tutakuwa tunachapa biashara, na hiyo ndio ajenda yako ya bottom up. Kwa hivyo tunaomba mambo ya hiyo barabara. Barabara lingine ni hii inatoka Lokichar kwenda Lokori, kwenda Kapedo, ipitie Marigat, iende Nakuru. Tukipata hiyo barabara, Your Excellency, wakati utakuwa umemalizia zile ingine incomplete, the two incomplete projects, sisi kama Turkana County tutakuwa tumefurahi. Jambo lingine, Your Excellency, mimi ningependa kuongelea mambo ya insecurity ya county ya Turkana. Nadhani kwa sababu wewe ni mtu, hata ukiwa wapi, unajua ni nini linatendeka katika sehemu zote ama pembe zote za Kenya. Turkana County kwa miraba yake yote ni 77,000 square kilometers. Na ile county inatufuata ni Marsabit, ambayo iko karibu na 60, 70, 78. 78 or 68? Kwani nimeruka na iko tofauti kwa my records. Okay, the two counties inajulikana kwamba hizo ndio counties kubwa katika Kenya. Sehemu yetu ya Kapedo, Your Excellency, mahali penye ulipigiwa kura 100%. Zile sehemu zote ambazo ziko kwa mipaka yetu na majirani, hizo areas zote zilikupigia wewe kura 100%. Wewe 100%, mimi 100%. Kwa hivyo mimi ninakuomba, wacha watu wa Kapedo, wacha watu wa Nadome, watu wa Kamuge, watu wa Napeitom, watu wa Lokori, watu wa Katilia, watu wa Lomelo wapate uhuru wakati wako. Wacha wapate uhuru wakati wako. Kuna mtu aliniambia ati askari hajawahi pata uhuru, lakini kama kuna areas katika Kenya mimi naona hazijapata uhuru. Tulitembea na Mheshimiwa Spika wetu, tulitembea na timu ya security. Ni maajabu yanatendeka katika sehemu ya Bonde la Ufa, sehemu hiyo ya Sukuta, maajabu ya Musa, watu wanachomwa kama mbuzi, watu wanauliwa kila siku. Tafadhali Your Excellency, nafasi hii na nafasi yako, na wewe ulisema yule culprit, yule militia ambaye anasumbua maisha ya Wanakenya ndani ya mipaka yetu, wewe utadeal na hawa sawa sawa, utadeal na hawa sawa sawa. Mimi nimeamua kama gavana wa Turkana County niweke fedha fulani katika resettlement programs ya centers kama ya Nadome, Kamuge, Lomelo na Napeitom na pia sehemu za Kapedo. Nitaweka pesa, nimeweka pesa milioni 105 kuresettle watu wa Napeitom, na tumepeana kandarasi na tunataka na tutahakikisha hiyo kandarasi. Nimeongea na county commissioner ambaye ulitutumia na anachapa kazi, kwamba wakati wa ujenzi wa hiyo project security kamili ya serikali iwe pale, tumalizie hiyo project. Na pia tutaweka fedha ya kurudisha watu wa Nadome wale wamekuwa wakimbizi katika mji wa Lokori.
Tunataka kurudisha Nadome na pia Lomelo na Kamuge. Watu wetu, watoto wetu hawasomi katika sehemu hiyo, na wewe ulitoa fedha ukaambia pia Kenya Defence Forces wapatie ama wapeane huduma ya kujenga zile mashule zilifungwa kwa sababu ya insecurity, including Nadome na pia Napecho mahali watu walichomwa kama mbuzi. Your Excellency, ningependa kukushukuru kwa sababu ya kuleta security ya Kenya Defence Forces na pia RDU, JSU, ASTU wanachapa kazi nzuri hapa Kainuk, na watu usafiri sasa hivi yuko karibu 90%, watu wanasafiri vizuri wakifanya biashara yao, lakini kuna incidents kidogo, uchukuzi huwa unasimamishwa hata a whole day huko ndani kwa mpaka yetu na majirani, something that to me naona kama haijawahi fanyika Kenya wakati mwingine. Tafadhali Your Excellency, hizo cases ndogo angalia vizuri. Shule yetu ya sekondari ya Lorokon, juzi makatili ambao wanatumia silaha walikuja wakagawa watoto wa Waturkana na watoto wa majirani wetu, wakaambiwa muhame, na wengine walikuwa wachinjwe usiku. Na sasa hiyo shule isiyo yetu, is now a school of another sub-county. Your Excellency, those cases are so criminal, na tafadhali security ambayo iko kwa hiyo mpaka yetu hapo Lorokon wajaribu kusaidia security ya watu wetu, because hiyo ndio sehemu security hawafanyi kazi. The rest hapo sehemu ya Kainuk wanachapa kazi sawasawa, na wakora wameanza kutoroka. Mimi ninaomba hiyo ya Your Excellency. Your Excellency, nikienda kumalizia, wanyama wetu, jana ulisema Turkana County ndio county iko na wanyama wengi katika Kenya. The population of livestock in Turkana County is more than of that of another county. Your Excellency, wale wanyama wetu wana cross kwenda kule Uganda kupata malisho ama maji ni maelfu, na hiyo pia inachangia maneno mengi. Tafadhali, kama emergency program yako utusaidie kuweka dams kama nne katika sehemu hiyo. Pata wafadhili kama akina Caroline wako hapa UNHCR, kuna makampuni zaidi ya 50 ziko hapa Kakuma. Kama utawa direct, because as a leadership here we have fought hard, na Caroline alikuwa anasema atatupatia pesa ya kujenga damu hapo Letea. Watu watatuchangia na wewe pia utatupatia na county itoe pesa zingine. Tafadhali tukipata four mega dams, Turkana West, Loima, Turkana North na pia Turkana South mpaka kule Turkana East, wanyama wetu watarudi kutoka kule na watakuwa wanapata nyasi hapa Turkana County, hapa Turkana County. Kwa hivyo ukitupatia some modern dams, but the most immediate one are the water pans. Tukipata water pans, kwa sababu pia tunategea El Nino, nadhani tutasaidika kama Waturkana. Jambo la mwisho, Your Excellency, mambo ya university yetu ya Turkana hapa. Sisi tuko na university moja tu katika Turkana County ambayo ni Turkana County, Turkana University College. Leo hii ombi letu kama viongozi wa Turkana County, ukitupatia service charter leo hii, charter ya university charter leo hii, nadhani vijana wetu, na hiyo shule iko na zaidi ya 4000 students katika hii university na bado haijakuwa vizuri. Tafadhali, hilo ndio jambo kubwa ambalo sisi kama Waturkana tunakuomba leo, na mambo mengine ambayo tulikuandikia jana, mambo ya ajira Wewe leo umesolve mambo mengi, umepatia kila sub county some people to be employed. Kwa hivyo sisi tunakushukuru zaidi, na nikimalizia, mimi kama gavana wa Turkana County, kuna watu wamekuwa wakitaka kusikia sauti yangu kama gavana. Mnataka kusikia sauti yangu? Vile nitasema juu ya uhusiano yangu na rais wa taifa la Kenya. Wangapi wanasema leo tupate kusema kitu kama simba wa hii kaunti? Mimi tangu nianze kusimama kama councillor miaka 10, nilikuwa councillor for two terms, councillor during the defunct councils, and then a member of county assembly for Turkwel, the largest ward in Kenya, na nikawa mbunge na nikawa gavana. Wewe ukimaliza miaka yako 14, mimi nitasimama rais. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Mimi kama gavana wa Turkana County niliamua from the onset kwamba mimi nitachapa kazi na wewe, kwamba mimi nitasapoti ajenda ya kusema na kutenda. Na mimi napigiwa kura na watu wa Turkana, sio mahali pengine. Kwa hivyo vitisho vidogo vidogo kwa viongozi, eti gavana wa Turkana sijui ako aje anafanya na rais. Nani aliwaambia kufanya kazi na rais wa nchi ya Kenya ni crime? Nani alisema ni uhalifu? Hata ukipeleka koti fulani ya Kenya, mimi nitachapa kazi na wewe leo, kesho na siku zingine zote ambazo zinakuja. Na mimi vile mheshimiwa Nakuleu na waheshimiwa hapa vile walikuambia, mimi ndio nitakuletea kura ya Turkana County. Hiyo hakuna bargain, hakuna story, hakuna kuegaega na kuregarega. I will deliver for you the six sub-counties. Kama kuna ile itapoteza pengine 80%. Kwa hivyo wewe na Waturkana ni sasa hivi ni kama chanda na pete, ni kama chanda na pete. Na sisi wale viongozi wanapiga miguu namna hii, lakini pia wanataka ati kutuportray kwamba sisi wengine hatuko na wewe. Hiyo watu angalia kwa ile macho yako ya kawaida, angalia, because kuna viongozi wale hawataki mimi na hawa viongozi wengine tufanye na wewe kazi, eti wanataka tufanye ile makesi ilikuwa inafanywa Nairobi. Usifanye kesi yoyote ya kusimama governor. Any person willing to contest against me as governor for Turkana County, usifanye kesi Nairobi. Tell them mwende kwa Waturkana. Ite ni kore aleko. Ite ni kore aleko. Hata kama ni 20, hata kama yule anajua, hakuna hata mtu atasimama, mimi najua hivyo. That is the position in this county. So mimi nataka kuchukua nafasi hii kusema mimi na wewe tutafanya kazi pamoja. Mimi nilikuwa mbunge wa Loima. Loima, mimi na Mheshimiwa Protas na Mheshimiwa Edukon na Mheshimiwa Lopayo na Mheshimiwa Anaklet na pia Mheshimiwa uncle yangu Amajong, we will deliver Loima 100% to you. Mimi na Mheshimiwa Naamwar na MCAs wako wa UDA, mama ni moja, IK, na pia wa Kang'atosa na Kerio na nini na Kalok wa Kang'atosa. We are together. We are going to deliver Turkana, of course, Turkana Central mimi napatanga karibu kura yote. Kwa hivyo hakuna, usiwahi sikia ndoto ya usiku ama ya mchana. Because this county, tafuta hii makaunti ingine, hata tembeanga tu kuja kutusalimia, lakini sio kutafuta kura. Sio kutafuta kura. Kura hiyo, wewe chapia hizi maendeleo, kura iko imejaa na imejaa sawa sawa. Iten kona leko. Nyaeng tunga lakara kotere abunere rais. Ilakare dia. Anboe walo ilakare dia. Kwa hivyo mwenye macho na atazame, mwenye masikio na asikie, na mwenye tumbo na ashibe, si ndio?
Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi kualika CS wetu wa Tourism and Wildlife aje akaribishe rais wetu wa nchi ya Kenya apate kunena na Waturkana, na Turkana ni kwako na Turkana ni nyumbani. Asante, Mungu na akubariki.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa magavana walio hapa, ikiwa ni gavana wa hapa, ndugu yangu gavana wa kwanza wa Turkana, Gavana Nanok, viongozi wote walio hapa. Gavana, umeongea vizuri sana. Mimi kama gavana aliyekuwa najua ya kwamba kama kuna gavana hafanyi kazi na serikali, kaunti yake inazama. Kwa hivyo umechagua na kufanya jambo nzuri. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache, nitaongea kwa mtindo wa chap chap na mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni kwamba watu wameongea sana kuhusu hapa kuwa cradle of mankind. Lakini kuongea tu kuhusu cradle of mankind bila kufanya kazi ama kufanya kitu, na najua tuna mpango mzuri. Mimi katika upande wangu wa utalii nimeongea na watu wangu, tuna mpango mzuri. Na jana nikamwambia lazima tujenge viwanja vya ndege kila mahali Turkana, kwa sababu watalii watakuja Turkana na basi, watakuja na viwanja vidogo vidogo kama zile za Masai Mara. Wanatua, wanaona, wanaenda. Vile imetajwa, lazima tuwe na exhibition hall ya kuweka hii mifupa, watu wanaingia vizuri, mahali kuna air conditioning quality. Wanaangalia, wanaacha pesa zao hapo, wanaenda kule mbele. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tuwe na facilities za utalii katika nchi yetu ya Kenya ambazo zinaleta pesa nyingi. Lazima wananchi, watalii wakija hapa waone the right optics. Wao wanajisikia wako mahali ambapo kuna starehe, wanaweza pumzika, kuna choo safi, kuna chakula mzuri, wanaacha pesa zao hapa. Na kama vile ndugu yangu pale kutoka China, Chang Ching Chong, amesema ya kwamba lazima watu tupange vile watakuja Kenya kama kuja pilgrimage ya mahali walitoka. Kwa hivyo ni mpango ambao tutapanga. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba tunaangalia kuhusu mambo ya circuit. Watalii tuweze kuwapangia Wakenya na wengine kuja hapa, hata kutoka katika bara letu la Afrika, circuit ya eneo hili la Turkana. Unaangalia upande wa Chalbi Desert, Camel Derby ya Maralal, tuunganishe vizuri. Na isitoshe, mimi nitatembelea magavana wote katika kila county, tuwe na circuit ya kila county ndio tuweze kuuza vizuri. Na tunajua mwaka jana nimesikia kwamba tumekuwa na watalii milioni 1.4, 1.4 million tourists to Kenya. Sio jambo nzuri sana, Mheshimiwa Rais. Unajua kuna nchi inaitwa the Bahamas ambayo inatoshana tu kama Lodwar, na mwaka uliopita kwa sababu ya COVID wamepata watalii milioni 7. Sisi Kenya nzima tunapata watalii milioni 1.4. Lazima tuwe na milioni 3, milioni 5, milioni 10, tuongeze, kwa sababu Kenya tuna mambo mengi ya kuonyesha. Watu wanaenda kule Dubai kwa nini? Kwa sababu wamejitengeneza vizuri, watu wanaenda shopping. Wacha watu wakuje kufanya shopping Kenya na wakuje hapa Turkana na kwingine, waonekane na wanyama pia. Ningependa kusema pia nikimalizia, Mheshimiwa Rais, ya kwamba shida ambayo imetusumbua ni shida ya marketing katika nchi yetu ya Kenya, utalii. Wakati Mheshimiwa Rais ulikuwa umeniweka katika kucheza mpira upande wa left wing nikiwa Foreign Affairs, nilienda nchi nyingi, nikaona ya kwamba watu wengi hawafahamu kama kwa Kenya kuna utalii. Lazima tubadilishe kabisa, ndio Wakenya waweze kuja, watu wengi waweze kuja hapa Kenya, ndio wajue ya kwamba kuna utalii ambao unafaa mzuri kuliko wengi. Sasa mahali umeniweka, Mheshimiwa Rais, umemtoa Aisha Jumwa fullback, umemweka midfield, umeniweka right wing. Sasa hapo tutakuwa tuna improve ndio watalii waweze kuja hapa Kenya kutumia proper marketing. Na sio marketing ya watu wa pesa ndogo ndogo peke yake. Nataka marketing ambayo italeta watu wenye pesa nyingi. Waache a lot of money in this country. High value marketing ambayo nakuhakikishia kwamba tutaweza kufanya ndio tuweze kupata pesa. Utalii ukiendelea juu, inamaanisha kwamba vijana wetu wanapata kazi, mahoteli yanafunguka, pesa inamwagika. Kwa ufupi nasema mbele iko sawa. Kwa Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kumwalika dadangu Aisha Jumwa aweze kuja kuongea machache mambo ya utamaduni, alafu aweze kualika. Karibu dada.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, uliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi letu la Kenya, mawaziri, magavana ambao wako mahali hapa, viongozi wote ambao wamefika, nawasalimu, hamjambo. Turkana naa, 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 mata. Asanteni sana. Your Excellency, in your delegation, we also have a host of principal secretaries, and with your permission, tafadhali wasimame ili pia waweze kuonekana. We have now Umi, Principal Secretary, Culture, Arts and Heritage. We also have John Lotwa, Principal Secretary, Tourism, and Geoffrey Kaituko, Principal Secretary, Maritime. Huh? Nisaidie, Blue. Maritime. Asanteni sana, please, tukae. Your Excellency, mimi nataka nichukue nafasi hii nikupongeze sana kwa sababu ya kuchukua nafasi yako kufika mahali hapa kwa ajili ya siku hii muhimu sana katika jamii ya Waturkana. Na pia vile vile nimshukuru gavana wa jimbo hili la Turkana kwa sababu ya matayarisho haya ambayo ametufanya sisi wote tumekuja pamoja kuzienzi mila, desturi na tamaduni zetu kama Wakenya. Nataka niseme ya kwamba utamaduni umezaliwa na mila na desturi, na utamaduni imekuwa kitega uchumi kikubwa sana katika jamii zetu. Na mimi nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye amepea kipaumbele masuala ambayo yanaweza kuinua mtu wa chini na katika hali zake za kiuchumi na katika hali zao za mila zao. Lakini nataka niwaambie jambo moja, ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya anakubaliana kabisa na masuala ya utamaduni, mila na desturi, na anaunga mkono yale yote ambayo yana faida katika maisha ya Mkenya kupitia mila, desturi na utamaduni wetu. Lakini nataka niwaambie, katika karne ya 21, karne tulio hivi sasa, ni karne ambayo Mheshimiwa Rais amekataa kabisa kuona mila na desturi ambazo zinanyanyasa haki za kibinadamu. Na mimi nataka niwaambie, yale maovu ambayo yanafanyika katika jamii ambayo rais amepiga marufuku na sisi tunamuunga mkono, na ningeomba jamii ya Waturkana pia, hasa sana wazee ambao hawa ndio wanaolinda lango la mila na desturi, tumsaidie Rais William Ruto ili asiweze kutumia pesa nyingi kuzitupa katika kupigana na mambo ambayo hayana faida na yanaumiza ama yanahujumu haki za binadamu. Jambo moja ambalo sisi tunalipiga vita sana na ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kwamba mila ambazo hazina faida kama za watoto kutoenda shule, wasichana kukeketwa na wasichana kuingizwa katika ndoa za mapema ni jambo ambalo serikali ya William Ruto haiwezi kukubali. Anapenda mila na desturi, lakini anataka usawa wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na kuambia hivyo ni kwamba katika bajeti ya mwaka huu ambao sasa tumemaliza kota, tayari Mheshimiwa Rais ilibidi aongeze mfuko wa kupigana na ukeketaji katika Jamhuri yetu ya Kenya.
ili kuona ya kwamba wasichana hawakeketwi katika zile jamii ambazo zinakeketa wasichana. Na kwa nini tutumie pesa nyingi kufanya vitu ambavyo havina faida katika karne ya 21? Kwa hivyo mimi naomba tumuunge mkono rais, tuondoe yale ambayo hayana faida katika jamii na mila ambazo zimepitwa na wakati, ili tukaweze kuwa na mila ambazo zitaweza kutuzalishia mazao na utamaduni ambao utakuwa kitega uchumi. Nataka niwatangazie ya kwamba already hapa Turkana kupitia Wizara ya Gender, Culture, Arts and Heritage tulisha gazette Turkana Boys Site, na saa hii kupitia tena State Department ya Culture, Arts and Heritage ikiongozwa na huyu msichana hapa mrembo sana, mnamuona huyu ndo PS wangu na amekaa kitamaduni kabisa. Tunaenda kugazette a site ambayo inaitwa Lothagam North Pillar, ambayo pia hiyo tutaiweka katika, tukishamaliza kugazette itawekwa katika hadhi ambayo Waturkana wenyewe watakuwa wanapitia pale na wageni pia, ili tukaweze kupafungua kuwa katika kitengo kimoja cha utega uchumi. Kwa hivyo mimi leo ni siku ya rais, sitachukua nafasi kubwa ya kuongea. Nataka sasa kwa heshima zote tusimame ili mkaweze kunisaidia kumkaribisha Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya ili akaweze kuzungumza na wananchi wa Kenya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Turkana na ni Turkana maata maata nabo maata ngibaren maata ekitil maata ngide maata niwa maata eriamun. Bwana Yesu asifiwe. Yenu nyache. Karibu. Niko hapa na taarifa. Kwanza, wacha nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na hawa ndugu viongozi wote waliochaguliwa, niwashukuru wananchi wa Turkana County. Nilikuja hapa mara nyingi na tumekuwa na historia ndefu pamoja na nyinyi, na wakati nilikuja hapa kuwatembelea kwa shughuli nyingi, tulianza pamoja na nyinyi pale nyuma. Hii barabara ambayo tumetengeneza hapa tulianza kuitengeneza 2014, na nakumbuka vile huyu mtu wa kutoka China ameleta picha ambayo nilikuja kuanzisha hiyo barabara miaka iliyopita karibu 7. Hii barabara tumejenga sasa kutoka kule Kainuk mbele yake. Ile bridge ilikuja ikatusumbua ikavunjika, nikarudi hapa tena, tukakuja tukaweka karibu bilioni 1.5 tukatengeneza bridge ya Kainuk. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara tumetengeneza, mumesikia mbunge wa Daniel huyu Mbunge wetu Nanok wa kule Lokichoggio ama Turkana West akisema imebakia tu kilomita 11 peke yake ndio tuweze kufikisha hii barabara Nadapal ama ni Nakadok huko karibu mwisho. Na mbali na kujenga hii barabara, vile vile tumepeleka barabara nusu imeenda mpaka Amosing. Tunataka tuipeleke mpaka iungane vile mbunge wa East na South wamesema, mpaka tuiunganishe na Baringo. Hiyo barabara vile vile tumeweka fiber optic cable kutoka Eldoret kwa hiyo barabara mzima. In fact, hapa Lodwar ndio we have among the best fiber connections anywhere in Kenya kwa sababu ya ujenzi wa hiyo barabara. Tulikuja hapa vile vile, hatukukuwa na vifaa katika hospitali yenu hapa Lodwar. Tukaweka equipment ya karibu milioni 400 ndio tupate facilities ya kusaidia nyinyi kwa mambo ya magonjwa. Tukaweka vifaa ingine kule Lopiding, kule Lokichoggio. Hapa Lodwar ama Turkana mulikuwa na stima watu 2,000 peke yake 2014. Leo mimi nafurahi watu 20,000 wako na stima hapa. Lakini kuna vile viongozi wameniuliza na nitawajibu. Ile mnataka mambo ya maendeleo kutoka mahali tumefikisha na vile mnataka tupeleke iende mbele. Kwa hivyo watu wa Turkana, mimi nasimama leo mbele yenu. Nilikuja nikaomba kura zenu mkanipatia. Mimi nasema jameni, watu wa Lodwar na watu wa Turkana, asante sana kwa kura zenu. Hizo kura zenu ndio imenipitisha nikawa rais wa Kenya. Asanteni sana. Najua saa zingine mnajiuliza maswali, hiyo kura ilikuwa chache, lakini huyu mtu alipita namna gani? Kura zenu ilikuwa chache, lakini maombi ilikuwa nyingi, ndio nikapita, si ndio? Si mnajua kuna Mungu pia anapanga maneno. So kwa zile kura mlinipatia, mimi nasema asante sana jameni. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Turkana ya kwamba mimi nitafanya kazi na viongozi wenu wale mumewachagua, kama ni MCAs, wabunge, gavana wenu, senator wenu, mimi nitafanya kazi pamoja na wao kwa manufaa ya maendeleo ya watu wa Turkana County. Na vile hawa viongozi wenyewe wameamua kufanya kazi kwa pamoja, mimi nawapongeza viongozi wa Turkana kwa kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie vile mumeungana, vile mumesema mtafanya kazi pamoja, na mimi nitafanya kazi pamoja na nyinyi, tuinue Turkana na tupeleke Kenya mbele. Tunaelewana jameni, watu wa Turkana? Na ndio nimefika hapa katika sherehe hii ya muhimu, na nataka mniruhusu kidogo nisome taarifa, kwa sababu tuko na wageni ambao si wa taifa letu la Kenya, tuko na wageni wengi. It is my pleasure to join you for this beautiful cultural celebration. I thank the county of Turkana County for organizing this magnificent and colorful festival, the Tobonglore, a celebration of community, identity, and humanity. It is therefore a festival with regional dimensions and benefits specifically the celebration of our diversity and enhancement of peace in our region. People and peace is enhanced by integration by accentuating similarities, and this festival is unique in this regard. It strengthens the bonds between various communities and builds a sense of oneness that weakens the impulses of conflict and division. The foundation of our nation's strength and the primary driver of its economic robustness and social coherence is the one asset we have, our people. Kenya and the people of Kenya are not only bold and enterprising go-getters, they are warm, kind, compassionate, and philanthropic. Regardless of where one goes in our country, from Migori to Mandera, Lokichogio to Lamu, Moyale to Magadi, Kenyans bear a shared distinctive character that is unmistakable both to our neighbors or to our friends abroad. At the same time, Kenya is renowned for its ethnic and cultural diversity, with over 45 distinct groups that can be identified through their unique sets of language, tradition, and practices. There is no contradiction whatsoever between our diversity on one hand and the unmistakable shared destiny and identity on the other hand. The free expression of ethnic cultures and identities has enabled the people of Kenya to enjoy the abundant blessings of diversity, and through continuous interaction, convergence upon a robust ethos which defines our modes of social, economic, and cultural expression. In other words, we have a distinct way of not only seeing things, but also of understanding and expressing them as well. It is based on a common identity synthesized from the free and vigorous interactions between and among peoples and their ways of life. Our cultures have enabled us to express our diverse identities and to formulate a unifying national culture that is defined by strong values, including love of freedom, justice, inclusion, unity, as well as faith, courage, and enterprise. They inspired us to fight for freedom and to build a thriving, respected nation of winners. Culture serves as a critical repository of identity, knowledge, skills, and practices, including sustainable solutions to the pressing challenges of our time. The timeless wisdom of elders, and I met many elders this morning, maintain the social fabric through alternative dispute resolution, while sustainable practices provide a benchmark for innovative responses to climate change in terms of resilience, adaptation, and mitigation. Culture also provides inspiration for arts and crafts and the foundation of our creative economy. The Constitution expresses our pride in our ethnic culture and religious diversity, together with our determination to live together in peace and unity as one indivisible sovereign nation called Kenya. In Article 11, the Constitution recognizes culture as the foundation of our nation and the cumulative civilization of the Kenyan people and nation. Therefore, the state is mandated to promote all forms of national and cultural expressions in various forms, including traditional celebrations like this one. I therefore commend the county government of Turkana and my friend Jeremiah for providing this magnificent opportunity for the people of Turkana together with their Ateker community, who include the Jie, the Karamoja, the Toposa, Ngamatom, Nyangatom, and the Teso. And of course, an opportunity for the people of Kenya For our friends in the East African Community at large to take part in the Tobong'u Lore Cultural Festival and to celebrate a wonderful and rich cultural tradition. Archaeologists have determined that the East African savanna was and is the location where the earliest human ancestors evolved. Kenya is recognized by experts of prehistory, including paleontologists, to be the cradle of humankind. Specifically, the Lake Turkana Basin is the site where the oldest remains of our ancestors have been discovered. Here, therefore, is humanity's original home. Tobong'u Lore, welcome home, convenes people who share a common ancestry, customs, tradition, language, and other cultural features to celebrate the unity, vitality, and optimism of their community. It also speaks to the world in general in summoning every person on this planet to remember and honor the home of all human beings. And let me say this. It is the reason why the government of Kenya is exploring possibilities in the very near future, maybe within the next 1 year, of making it possible for citizens of the world from every part of the world to visit Kenya without the requirement of a visa, because it is not fair for anybody to be asked for a visa when they are coming home. This festival is therefore an important platform for the celebration of unity and diversity, promotion of peace and security, advancement of harmony and cohesion, and deepening of regional integration and cooperation through cultural expression. We recognize the contribution of this festival, together with other events and modalities of cultural expression, to our economy. The bottom-up economic transformation agenda identifies the creative economy as well as culture as heritage to be highly promising drivers of transformation and employment creation. And that is why the national government is going to partner with the county government of Turkana. The Ministry of Arts has already provided 25 million shillings to support this cultural facility and make it better for next year's celebration. And it is the same reason why we have facilitated the establishment of a strong institutional framework for the implementation of constitutional mandates under the Article 11 and our commitment under the Bottom-Up Economic Transformation Agenda. Last week, the Cabinet approved the Culture Bill, while others like the Creative Economy Framework, National Kiswahili Council of Kenya Bill, the Kenya Film Bill, the National Heritage and Museums Bill are currently being developed, discussed by various stakeholders on its way to Cabinet and further on to Parliament for passage and enactment. At the international level, we have ratified the 1972 UNESCO World Heritage Convention, the 2003 UNESCO Convention on Safeguarding of Intangible Cultural Heritage, and the 2005 Convention on the Protection and Promotion of Cultural Diversity, to establish a sound basis for protecting and promoting and reclaiming cultural assets and heritage. We are also in the process of ratifying the UNESCO Convention on the Protection of Cultural Property in the Event of Armed Conflict, the Convention on the Means of Prohibiting the Illicit Export and transfer of ownership of cultural property, and the 2001 Convention on the Protection of Underwater Cultural Heritage. As exemplified by this festival, culture is the anchor of identity and engine of cohesion and integration. It is also a catalyst of economic transformation through the culture industry, creative economy, and artistic economy, as well as tourism, as was explained by CSS here. Tobong'u Lore is a local festival, a national event, and a regional celebration, and a call to all humanity to come home and experience the beauty of culture. Tobong'u Lore is the language spoken at the cradle of humanity, means welcome home. We really mean this, and that is why we have committed to facilitate people all over the world to come home by providing visa-free facilities to everyone coming into our country. We mean business. Welcome home just means that. Welcome home. Tobong'u Lore. Sijui kama tunawakaribisha wageni wetu kweli. Mumesikia ya kwamba tunabadilisha sera ya serikali ya Kenya kwa sababu ya Turkana County, the cradle of humankind, mahali binadamu wote wametoka. Sasa tumesema duniani kote, wakiwa Marekani, wakiwa Ulaya, wakiwa Australia, wakiwa bara lote la Afrika, wakiwa kule Asia, wakiwa sehemu zote, sasa wote wanakaribishwa nyumbani, na wakifika nyumbani watafika mpaka hapa Turkana. Hiyo Science Park ambayo ilianzwa na mzee wetu Richard Leakey ambaye ametutangulia, tumeweka maanani kama serikali, tutakuja kujenga hiyo Science Park hapa ili wageni wetu wa kutoka duniani kote wakikuja Kenya wakuje mpaka waone mahali binadamu wa kwanza walianzia. Itatusaidia kuongeza watalii watakaokuja Kenya, itatusaidia kuongeza nafasi ya ajira itakayotokana na watalii wengi watatutembelea, itatupatia soko ya chakula zetu ikiwemo ng'ombe zetu na nyama na maziwa, na itatupatia nafasi ya kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya. Nataka nimwambie gavana wenu na viongozi wote wa Turkana ya kwamba serikali ya kitaifa tutafanya kazi na serikali ya kaunti ya Turkana kuhakikisha ya kwamba the cradle of humankind, the home of humanity, inakuwa ni mahali ambapo dunia kote watatembea hapa kama vile wanatembea kule Mecca, watakuwa wanatembea hapa Turkana kuja kuona mahali binadamu walianza safari. Nimeona niseme mambo haya ya culture kwa kirefu, na pia hawa ndugu zetu wa kutoka nchi zingine watusikie, kwa sababu ni ya muhimu na kwa sababu tunataka kuitumia kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya na kupanua nafasi za ajira na kusukuma mambo yetu ya profile ya nchi yetu ya Kenya. Jana nilipata nafasi ya kuongea na viongozi wenu. Niliketi chini pamoja na MCAs jana jioni, niliketi chini na wabunge wenu pamoja na gavana wenu. Na mbali na kutembea katika sherehe hii ya muhimu, pia tumeongea na kupanga mambo ya maendeleo na usalama wa kaunti yetu ya Turkana. Kwanza tumekubaliana ya kwamba ile stima ambayo inatoka Turkwel ambayo tulileta ikafika hapa Lokichar, viongozi wenu wameniuliza hiyo stima ifike hapa Lodwar, na iende mpaka kule Kalokol, ndio tutoe samaki, tuwe na cold room, tuweze kufanya biashara. Na mimi nimekubali hivi ya kwamba nitatafuta shilingi milioni 800 ya kufanya hiyo kazi, na mtanipatia tu nafasi, kwa sababu kujenga hiyo maneno kutoka huko Lokichar itachukua muda kidogo. Nahitaji 15 months na stima itakuwa inawaka hapa Lodwar Town, alafu nitaisukuma mpaka ifike Kalokol, ndio tuweze kutumia katika biashara yetu ya uvuvi na kupanga uchumi wa sehemu hii. Jambo la pili, tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba kuna barabara ambazo zimekwama. Hizo barabara mimi mwenyewe nilikuja nikaanzisha kutoka hapa Lodwar, ikaenda Lorenkibi, ikaenda Lorugum, inataka iende mpaka boda yetu. Na ile ingine tena nilikuja nikaanzisha ya kutoka kule Lokitaung, ilikuwa ije mpaka hapa Kalokol, kilomita karibu 100 na kitu. Hizo barabara zote zimejengwa kidogo kidogo, na ni kwa sababu tuliingiwa na maneno ya, mnajua, ile maneno ya salamu ikakuwa mingi, ikakuja na BBI, ikakuja na reggae, mambo ikaharibika na uchumi yetu ikazama. So sasa tumepanga tena vizuri, mtanipatia tu nafasi kidogo nipange mambo, alafu nikuje nimalize hizo barabara na zingine ambazo tumekubaliana na viongozi wenu. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba mambo ya matibabu lazima tushughulikie. Tayari hapa kwenu Turkana tumekubaliana na county government ya kwamba tutakuwa na community health promoters. Mimi tayari nimeshatoa milioni 70 ya kununua vifaa ya all the community health promoters in Turkana County. 2,000 na ngapi? Community health promoters, how much? Wote 2,300. Tutawapatia vifaa in the next one week. Tayari imeletwa, iko hapa Lodwar. Tutawapatia vifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, yale magonjwa madogo madogo, na watakupima ukiwa nyumbani hata kabla hujatoka huko kwenda hospitali, kwa sababu tunataka mambo ya afya ishughulikiwe kule kijijini kabla wananchi hawajahangaika kwenda kutafuta madawa hospitali. Tuone kama tunaweza kutatua matatizo mengi katika kule mashinani, katika vijiji zetu, kwa sababu tunabadilisha mfumo wa afya Kenya. Badala ya kushughulika na kutibu, tunataka kwanza kufanya mpango wa kuzuia magonjwa kabla hayajakuwa ya matatizo kwa wananchi wetu. Kwa hivyo, na nimekubali vile vile kwamba hawa community health promoters mbeleni walikuwa wanaitwa volunteers, walikuwa wanafanya kazi bila ya marupurupu yoyote. Nimekubali ya kwamba nitatoa kila mwaka shilingi milioni 60 kwa Turkana County ya kulipa hawa community health promoters, na gavana wenu ataweka pia pesa za county karibu milioni 60 ya kulipa hawa community health promoters, ndio watusaidie kule vijijini kuzuia mambo ya magonjwa, ndio wananchi wengi wapate nafasi ya kupata matibabu mapema kabla hawajatumia pesa zao nyingi kwa mambo ya mahospitali. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu, wamenieleza mambo ya insecurity. Nyinyi mnajua, nilisema hapa North Rift tumekuwa na changamoto kubwa ya wizi wa ng'ombe na matatizo ya kukosekana kwa usalama. Watoto wetu hawasomi, watu wanahangaika, watoto wanakuwa mayatima, kina mama wanakuwa wajane.
na matatizo inakuwa mingi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimeongea na hawa viongozi. Tumekubaliana mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana ya kwamba sub-county ya pale Suguta, sub-county ya Arror na sub-county ya Lokiriama, hizo sub-counties tatu wameniuliza wanataka zianzishwe, na tayari mimi nataka niwaambie watu wa hapa kaunti ya Turkana ya kwamba ndani ya siku 90, 90 days, all those three sub-counties will be operational, ili kutusaidia kusahihisha mambo ya usalama. Waziri Kindiki atakuwa hapa next week kupanga hiyo maneno. Na vile vile, jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba wale askari tumelete hapa North Rift wa kushughulika mambo ya usalama, wakora tumewatoa kule Baringo, tumewatoa kule Elgeyo Marakwet. Tunasikia wakora hawa wamehamia hapa Turkana. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo, ati iko shida Nadome, ati iko shida Katilia, ati iko shida Naboyetum. Hawa wakora wote, mimi nataka nimwambie, rais amesema mambo yao ni matatu. Aidha wahame Kenya, ama waende jela, ama wafanye nini? Basi, vizuri mnajua. Na waziri, na sio maneno ya mchezo. Hatuwezi kukubali watu wachache waharibu nafasi yetu ya amani ya kujenga uchumi na kupeleka watoto wetu shuleni na kuzalisha chakula ichukuliwe na watu wajinga wachache wanaotusumbua na mambo ya kuiba ng'ombe na mambo ya kusumbua amani. Kwa hivyo waziri atakuja hapa ili kushughulika na hiyo maneno ya usalama sehemu hii. Na jambo la tatu tumekubaliana na hawa viongozi wenu kwa mambo ya usalama ni kwamba tuko na mpango tayari. In the next 3 weeks tunakamilisha training ya National Police Reserve ambao watakuja kusaidiana na askari wetu kushughulikia hawa wakora ili tuhakikisha kwamba kuna usalama katika sehemu hii, mifugo yenu iwe salama, watoto wenu wawe salama, tuweke usalama ndio tuzalishe uchumi wa Turkana na uchumi wa taifa letu la Kenya. Hawa viongozi wenu vile vile wamenieleza kuhusu ndugu zetu ambao wamefungwa jela kule Uganda. Vile mnajua, tayari nilisafiri na nikaongea na rais wa Uganda kwa sababu ya ujirani mwema ambao tuko nao, na rais wa Uganda amekubali tuketi chini tuzungumze, ndio tuweze kuwarudisha hawa ndugu zetu nyumbani. Kuna mambo yanayoendelea saa hizi kati ya watu wetu wa usalama na watu wa Uganda wa usalama, ili tutafute namna hata kutumia desturi na mila yetu kuhakikisha ya kwamba tunaweka mambo ya msamaha, tunamalizana na hiyo maneno ili ndugu zetu warudi nyumbani, lakini vile vile tuhakikishe ya kwamba kuna usalama wa kutosha, ndio watu wetu wasiwe wanahama kwenda nchi zingine wanapata matatizo. Tumekubaliana pia na viongozi wenu ya kwamba mambo ya water pans na water dams hapa Kenya, tuhakikisha kwamba tutaweka walinda usalama wa kutosha pale mpakani, na vile vile tuwe na mabwawa ya maji ili wananchi wetu wasiwe wanahangaika kwenda kutafuta maji katika nchi zingine, tuwe na maji yetu ya hapa nyumbani. Tayari katika baraza letu la mawaziri Ijumaa kesho tunapitisha mambo ya social dams, ikiwemo dam ya Lowat hapa chini, na ikiwemo dams zingine tatu ambazo zitasaidia katika mpaka yetu na Uganda na mpaka yetu na watu wa South Sudan ambao ni marafiki zetu. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mashule ambayo yamefungwa ama yameharibika, tutaweka pesa ya serikali kuzitengeneza na kuzianzisha rasmi. Mwaka huu peke yake tumeajiri walimu 820 hapa Turkana County, walimu wapya. Hawa walimu wapya, kama watoto hawako shuleni, itakuwa ni kazi bure tumefanya, si ni kweli? So tunataka tuhakikisha kwamba watoto wetu are in school so that the teachers can teach our children, because we do not want any child in Kenya to be left behind as we move forward with the education of the children of our nation. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu, vile mlisema kuna Lomidat, mambo ya KMC, nitatuma KMC pale mahali kuna kichinjio ama abattoir. I am going to instruct KMC to take it over and to operationalize, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii na vile vile mahali pale ya hides and skin hapa Lodwar, hiyo vile vile nitaishughulikia. Tayari nitatuma waziri akuje hapo aangalie, ndio ajue tutafanya nini, na tukishirikiana na serikali yenu ya county. Vile vile Lake Turkana ambaye ni ziwa kubwa sana yenye iko kwa desert, Waziri Mvurya na huyu Kaituko ambaye ni PS wetu nimempeleka kwa hiyo idara kwa sababu nataka ashughulike na hii Lake Turkana hapa. Hapa Lake Turkana iko na resources nyingi ya chakula, iko na resource kubwa ya utalii, na tunataka kuifungua rasmi. Waziri Mvurya atakuwa hapa in the next 10 days, akuje ashughulike na kaunti hii na viongozi wa hapa, ndio tupange mpango wa Lake Turkana, tuhakikisha kwamba inashughulika na mambo ya maendeleo na kutega uchumi wa sehemu hii. Ndugu zangu watu wa Turkana, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo katika sherehe hii ya mila, desturi na utamaduni, sio ya watu wa Turkana peke yao, kwa sababu hapa is the cradle of humankind. So this is not a Turkana celebration. This is not a national celebration. This is a global celebration of humanity because we are at the cradle of humankind. Mumesikia hata huyu mtu wa kutoka China amesema hata yeye ako nyumbani. Yes. Even our friends from China have confirmed that in Turkana, they too are at home. So we welcome all citizens of the globe to Turkana County, to the home of humankind, na tushirikiane na mambo yote ya maendeleo. Kwa mambo yenu ya elimu, vile mmesikia Namwara akisema, hiyo shule yenu ya kufundisha walimu hapa Bishop Mahon hapo, nitawapatia milioni 20 ya kwanza, nione vile itafika. Mkitumia vizuri, nitapanga tena. Mkiharibu, nitakuja na shoka nikate mtu. Kwani mnafikiri mnaweza kutumia pesa ya serikali vibaya alafu nikae tu hivi hivi? Nitakuja na nyundo kubwa sana. Na vile vile nimekubali ya kwamba tayari tuko na Lodwar University, Turkana University hapa, si namna hiyo? Hiyo university haina charter. Mimi nikikuja hapa mwaka ujao kwa Tobong'lore, mimi nitakuja na charter ya Turkwel ama Turkana University, si ndio? Ili tuweke kuiweka katika foundation thabiti iweze kutusaidia katika masomo ya wananchi katika sehemu hii na wananchi kutoka sehemu zingine zote ama kote ya taifa letu la Kenya.
So tutakuja hapa tufanye hivyo na tushirikiane tukienda mbele. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Ndugu zangu watu wa Lodwar na watu wa Turkana, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Majukumu yangu ni kuhakikisha ya kwamba tunawaunganisha Wakenya wote. Tulifanya siasa mwaka uliopita, tumemaliza, viongozi wamechaguliwa. Sasa ni majukumu yetu sio kupanga mambo ya viongozi tena, lakini kupanga sasa mambo ya wananchi, vile vijana wetu watapata ajira. Vijana wa Lodwar mko? Vijana wa Turkana mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa hapa? Mko, eh? Mko area? Tumekubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba ni jukumu letu collectively as leaders kupanga mambo ya ajira ya vijana wetu. Hapa Lodwar tunaanza affordable housing, nyumba 1,000 ya kwanza nitakuja kuanzisha hapa kabla ya Disemba, na mimi nahitaji vijana 1,500 watakaofanya kazi hiyo. Vijana wa Lodwar mko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mtafanya kazi ile iko hapo. Ya pili, tumekubaliana na hao wabunge, kila ward tutaweka ICT hub, mahali ambapo tutaleta computers na tutasaidia vijana training na baadaye tuwapatie digital jobs, mahali utaweza kufanya kazi kutoka Lodwar, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na wewe uko hapa nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Na jambo la tatu, mimi nataka mjipange. Tuko na nafasi ya ajira na nchi zingine nyingi kwa sababu ya professionalism ya wafanyikazi wa Kenya. Kuna nchi nyingi wanasema wako na nafasi ya Wakenya kufanya kazi kule Marekani, kule Ujerumani, kule Canada na sehemu zingine, kule UAE, kule Saudi Arabia, na hatupeleki tena ati wale watu wa kufanya kazi ya domestic. Sasa tunapeleka wananchi wako na skills, wako na profession, ndio tuweze kupata ajira ya vijana. Tuko na vijana wengi wamesoma, wako na diploma, wako na degree, wako na certificate. Ni jukumu letu kupanga mambo yao ya ajira. Vijana, mnanisikia? So tutashirikiana na hawa viongozi. Mbona mnasumbuka kukataza mimi kura na vita? Si kwa sababu ya maombi? Mtaniombea? Mtaniongezea kura juu ya maombi, ndio tupeleke Kenya mbele pamoja? Hebu nione kwa mikono wale wanasema ni kweli hivyo. Basi, mimi nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. The 2023 Tobong'lore Turkana Cultural and Tourism Festival is officially opened. Thank you very much and God bless you. Mbarikiwe sana.